Netizens are just comparing Bahati's walking stick with joining Illuminati because it has a snake head. Achana niwafunze tu kidogo. It is not just everything that you think is just real. Umecheki hiyo fimbo ukaanza kusema this is from Illuminati. From what angle are you talking about it? Because mi kwa hii dunia mi hata sijaipatana na msee ako Illuminati. Mi nasikianga tu hizo stori zenu tu za jaba. Ati hey, unajua huyu mtu fulani ako Illuminati, sijui ako wapi. No, that is totally nonsense. By the way, we Kenyans tend to speak about things that we don't have even explanation if they exist or not. But what we are sure, only God exists. This is the Banter. My good name is Antony Njenga, and this is going to be hot because mi nimekuwa nikicheki nikiingia mtandaoni, unacheki wasee hapo wanabonga Baha siku hizi ni kama ameingia Illuminati, sijui ameanza kuabudu ma sijui nini. Wait a minute. Do you know about fashion sense? Because you Kenyans just start talking from any angle. Unapatanga msee anaanza kubonga vitu hata ye haelewi. Ye mwenyewe hata hajui kazi na make sense kwake. Ati hiyo fimbo jiko na karebo ya nyoka. Ati hiyo ni Illuminati. Let me ask you, mbona kuna vitu tofauti huwa na relate nazo kama kuwa criminal ama kukua kama ukishai cheki msee juu ako na rasta, wasee wengi husema that particular guy is a criminal. Wasee tulieni. Sasa hata hiyo fimbo ya Baha umeanza kusema iko na nyoka sijui ni ya Illuminati. Zii, labda nyinyi hamkuwahi soma hata that. From my angle, from where I'm speaking about, nyoka si ni kiumbe cha Mungu? Juu nyoka kama Mungu huwa hapendi nyoka, hazingekuwa zinaishi kwa hii dunia. So tuwachange kuleta mambo mob, mambo hata i make sense. Na kama hujacheki hiyo photo, hebu editor wangu iweke hapo hiyo picha. Saa ndio wa Kenya wameamua kuroast nayo Baha ati unacheki Baha siku hizi kamekaliwa, sijui kalienda kwa Illuminati kakachanganyikiwa, kakaingia kwa siasa. Who are you talking about? Do you know Bahati is the first Kenyan to be on a reality show at Netflix? Na kama hujaicheki, kimbia uko Netflix uicheki hiyo show, ni moto manze. Ai, leo ni kumoto manze. Ladies and gentlemen, wachani ni washow sasa on a very serious business. You know, we Kenyans don't seem to be serious at all times. Maybe sometimes we take some things like a joke, but let me educate you a bit. Ushai ingia hosi ama Kenya Medical Training College yoyote, kwa hiyo logo yao inakuanga na symbol ya nyoka. Do you know what that particular symbol of a snake means? It means just saving lives. Snake symbolizes saving life. So hata hiyo stick ya Baha iliwekwa hapo ili nyinyi mafala mkuwe mkibonga kuihusu na mtaimake it trend. Juu nyi hakuna kitu nyi huonanga positive, nyi huonanga negative. Na hujai jua kitu negative huwa inakimbia mbio. Najua wasee wengi wamecheki hiyo poster wakaona na hiyo title, ebu wacha tukimbie hapa tuone kama Baha kweli ako Illuminati. Napendanga udaku. You guys just love gossip. You love a lot of gossip. And maybe gossip makes sense to you. You never know. You never know. Guys, have you followed us at TikTok? Siku hizi TikTok kuna waka hivi.
Our videos are trending like this. So guys, if you are not followed us, go at Instagram, follow us at Eve Media Kenya, at TikTok Eve Media Kenya, at Facebook at Eve Media Kenya, na hapa kwa YouTube, just remember to like, subscribe and share, because we got some goodie goodies on the way. Kuna show moto moto tumeanza kuandaa hapa. We don't want these particular segments on YouTube to be so boring when we are talking and discussing about the ongoing things in the town, especially the trending news. Juu kuna mambo mob huwa inaenda, kama ukikaakaa hivi unaona Riggy G. Riggy G ameenda Mombasa na amebeba briefcase, but that's just PR. Hebu ngoja kwanza tubonge kuhusu Rigathi Gachagua, the deputy president of Kenya, traveling with Kenya Airways. People want to make it look like news. It is just that's not news. Huh? Na akapigwa picha akibeba briefcase. Hebu wacha niwaambie, Wakenya sometimes mnakuanga mafala. Hamuoni kama ni attention yenu inataka kutolewa kwa finance bill, nyinyi mwanze kugossip na mambo hata i make sense. Either kaa anateswa ama anatesana, who cares? Si bora yake analipwa, yeah? Sisi chenye si huwa tunahitaji each and every time, si tunataka hii Kenya iwork in the most perfect way. Wacheni kupull out hizi dramas na saga. President amestudy politics za hii country vipoa sana. Ukiangalia kutoka narrative zenye alileta ili achaguliwe, ati sijui hustler hustler, anatafutanga hiyo sympathy na attention. Amewastudy from the year 1992, amekuwa hapa anawastudy tu. So anything he knows that he knows a lot of you are on social media platform, na huwa mnaenda kudiscuss tu vitu twa ufala ufala hapa. So what he does, because he is he the number one he in Kenya, so chenye huwa anafanya, huwa na pull up na stories zenye zitawafanya mu lose attention. Kama anatokea na saa ya 200 million, unaanza kudiscuss, anatoka hapa anaenda na flight sijui ya tu, to create some ili mfungike macho msione kama economy inawafinya. Hata saa hii hamkumbuki kuna VAT ingine inaongezwa kwa fuel itoke kwa 18% to 30%. Hamjujua juu hamjasoma Finance Bill 2024. Wachane ni washow kitawaramba mbaya. The good thing about this ni kuwa na washow. Okay, hebu tuondoke kwa politics. Tulikuwa huko, tulianza huko kwa Baha, tukakuja kwa Riggy G, tukaingia kwa finance bill kiasi kiasi, na bado hatujamalizia because this is the newest banter in town. It is coming to you each and every day here at Eve Media Kenya, the number one online TV trending at number one from TikTok, Facebook, YouTube. Say it. It is in every Kenyan netizen speaking it because we are international. So, ebu to go back kwa ile show ya Bahati. Mlichekingi, ebu nitaekea ka clip kadogo na naomba tusichapwe copyright juu ya hiyo story. Nimecheki Mike Sonko, the former boss of Nairobi County. Mike Sonko nimecheki ile keja yake akiwa ameisema yenye maboys huwa naendanga kutulia. Ukicheki huko bed ni ya gold, chairs ni za gold, everything is gold. Iya, kama ni nguo, nguo zake ni za labels. Call it Gucci, call it Chanel, call it what else? Versace, you know, all the big big labels. Na amezipanga tu huko. Hata mi nashangaa, kwani ni deal gani huyu msee huwanga anafanya juu To me, that's a lot of money. But we got this. Former governor of Nairobi, Mike Sonko, if you are watching this, please kuja uniite I as Antony Njenga, unishow this is the way, master. We got do things in this newest way. Juu hata mimi nimeshangaa kwa nini biz gani huyu msee anafanya hii mtaa? Kwa madinga kona zote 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 zote. Yani bazuu na bado wanatafuta kuwa vulnerable kwa politics. It doesn't make sense to me. It doesn't. But hiyo nitakamba kuicheki juu hiyo nayo ni moto. On our next trending topic for today is about Sammy Boy and kale kajama kale kamkisi kengine kamkisi kakupiga kelele ka Forex. Kanaitangwa Prince Mwiti, kitu kaa hiyo. So you know why I'm laughing? Because it's so funny. Why? Because nimecheki side shows za Forex Masters, that is between Sammy Boy and Prince Mwiti. Both are traders, what they call online traders of sijui Binance, sijui Forex. I don't know more about that. So nimecheki Prince Mwiti aliendanga akabuy Audi TT. It goes for 3 million, but yeye huwa anadanganya wasee huko ati it goes for around 6 million. Na tena akaenda akatusi Kanyari. Huko TikTok kumewaka. Nimecheki video ya Kanyari hata akiita wasee mapunda milia sijui. Pastor Kanyari naye huwa hatulii. Huwa hatulii. I think that is his personality. Alikuwa amejam. Alikuwa amejam mbaya. So Sammy Boy akaendanga akabuy yako kagari for 3 million only, na akaambia Prince Mwiti, kama wewe unajionanga wewe ni bazuu hii mtaa, go and buy GLE Mercedes that goes for around 12 million. 12 million Kenya shillings. You know, that's a lot of cash, and it doesn't matter. It doesn't matter. Those are the online battles that are going on right now. But mimi kwangu siwezi ingilia mambo ya vita. Mimi na Vitz yangu tuko poa, hatunanga maneno. Na kuna huyo msee huwa anauliza, sasa wewe mzee na hiyo kilo yako yote huwa unatoshea kwa Vitz? Mimi hata kwa nduthi naweza toshea, kwani iko nini? Kwani nyinyi mnaonanga nikitoshana aje? Ladies and gentlemen, today has been a great and fun day. I've just felt discussing all the topics that are trending right now. But kuna hii story sijaguzia ya beef ya Oga Obinna na Sammy Boy. Hiyo naitanga side show. That is totally side show. Hata i make sense ati sijui nani ali unajua Obinna alikuwa anapatia na hiyo story na alishoot ngoma yake mpya na hiyo dinga ya Sammy Boy, yeah, that Mercedes GLE. So Obinna kukuja hata saa hii anasema hiyo beef ni ya ufala. It doesn't make sense. Hata kuna hii beef naonanga ya Tumbili na Obinna. Mi kwangu huwa ini make sense. The only beef mi naonanga ni kaa ina make sense at least, although inakuanga clout all the time, ni ya Willy Paul na Baha. Hiyo nayo, hiyo ni kaa ina making sense kiasi. Mara unacheki huyo ameshikwa, hebu niwachapieni story. Unajua mbona Willy Paul hiyo the other day, is it last year or early? Oh, ni hii mwaka. Sorry for that. It is this year. Alikuwa ameshikwa na Baha akapelekwa police station. We did that particular thing. Hadi akapelekwa kwa koti, sijui ilikuwa mambo ya Diana huko nyuma, you know. There were a lot of stories. So unajua the reason walikuwa wanafanya hivyo, Wao walikuwa na shoot hii episode ya reality show. So walikuwa na show mambo yenye huwa inaingia kwa ground, venye sijui Willy Paul alifanya nini kwa D, you know, all that shenanigans. Zote ziko pale Netflix. Kama hujaenda kuicheki, you know, you are just missing a lot. Because hiyo inakupatia mahanjam. Mahanjam. Unacheki kama wewe huenda mna watch hizi soap operas sijui za majuu za Wahispania, na hata hakuna kitu huwa mnashika, zingine hata ni boring na huwa mna watch. Mbona msiende mucheki hii story na ni interesting? Go and support local talent, because this is how we build our nation. We only build our nation by supporting our local talents. As we speak, you know, as OG husemanga, OG ni OG tu, OG ni OG tu. So ladies and gentlemen, see you in the next video. My name is Antony Njenga, and this is The Banter. The Banter continues.